Riggy G is beyond threats and you know it.
Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuvunja ukimya wake baada ya serikali kusema kwamba inamsubiri arejee kutoka Marekani kisha wamkamate aandikishe taarifa kuhusiana na madai ambayo aliweza kusema kwamba Rais William Ruto alipatana na kikosi cha Al-Shabaab. Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani wakishirikiana na naibu rais wa sasa Kithure Kindiki wakiwa upande wa Elgeyo Marakwet mnamo siku ya Jumamosi tarehe 9 Agosti mwaka 2025 waliweza kuagiza kwamba Gachagua atakapofika katika uwanja wa ndege DCI iweze kumchukua mara moja ili aandikishe taarifa kuhusiana na madai kwamba William Ruto alifanya kikao na kikosi cha Al-Shabaab. Kulingana na Kithure Kindiki pamoja na Kipchumba Murkomen, wanasema kwamba Rigathi Gachagua yupo na wale ambao wanampea information kutoka kwa kikosi cha Al-Shabaab. Kulingana na Kithure Kindiki na Murkomen, wanasema kwamba Rigathi Gachagua yuko na marafiki katika kikosi cha Al-Shabaab ambao wanampea ujumbe kwamba William Ruto amefanya kikao na viongozi wao. Kwa hivyo Riggy G akamatwe aweze kuandikisha taarifa, kwa sababu kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba hiyo ni tishio kwa usalama. Lakini Rigathi Gachagua ambaye haogopi ameweza kusimama kwenye kipaza sauti kutoka upande wa Marekani kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wananchi na kusema kwamba yeye hanunui vitisho. Oh yes. Amesema kwamba yeye hanunui vitisho. Unanielewa? Amemwambia Bwana Kipchumba Murkomen kama yeye ni mwanaume akuja mkamate. Hanunui vitisho. Unanielewa? Namba 2, akaweza kumwambia mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki aache kutishia watu kwamba yeye ni simba, eti kwamba yeye ni mnoma. Kama yeye ni mnoma, wacha aweze kuonyesha vitendo na wala sio kuweza kupiga mdomo eti kwamba yeye ni mnoma. Hapana, wacha aonyeshe vitendo. Yaani Riggy G haogopi, Rigathi Gachagua haogopi atakamatwa. Anasimama na kusema kwamba yeye hanunui vitisho kutoka kwa viongozi wa serikali. Nilisikia akimwambia Kipchumba Murkomen kwamba unasema eti kwamba niko na watu ambao wako ndani ya Al-Shabaab. Na wewe kile kipindi ambacho William Ruto alikuwa Mandera, machifu watano wakakamatwa, kisha ukasema kwamba mnaenda kufanya negotiation na Al-Shabaab. Mlifanya negotiation na nani? Kumaanisha hata wewe uko na marafiki upande wa Al-Shabaab, hao ambao mlienda kufanya negotiation na wao. So Gachagua anasema kwamba sio yeye alianzisha hii kesi ya kumchunguza William Ruto eti kwamba anashirikiana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Sio yeye aliweza kuanzisha kesi ambayo imeweza ama hoja ambayo imeweza kuletwa kwenye bunge la Seneti kuweza kumpiga William Ruto msasa kwamba anauza silaha za kivita kuelekea upande wa Sudan. Sio yeye ameweza kuleta hoja ya kumpiga msasa William Ruto.
kuwa aliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z. Amewaambia kwamba yeye hapokei vitisho, wacha watishe watu wengine, but sio yeye. Hey, Bwana Gachagua, hey, kwani yeye ni binadamu gani mwenye haogopi vitisho bwana? Kwani yeye ni binadamu gani mwenye haogopi kukamatwa? Amesema kwamba yeye haogopi chochote, hataki vitisho. So kulingana na jinsi ambavyo Kipchumba Murkomen alisema kwamba watamkamata Rigathi Gachagua, Gachagua amesema hivyo ni vitisho, anataka vitendo.
I saw the Minister for Interior saying that we should be asked to help in investigations in this matter. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government, because the Kenya government has not initiated any investigation. Number two, the Kenyan government cannot investigate William Ruto because those policemen work under him. And all the things he is doing of killing people and abducting people, he is doing with the very police. So there is nobody stupid enough to go and report William Ruto to the Kenyan police. Nothing will be done against it. So whoever CS, please don't sell fear to us. You know we cannot buy. In any case, it is the same CS who said that when 5 chiefs were abducted by Al-Shabaab, he said that they will go into negotiation with the Al-Shabaab to have them released. How can you negotiate with people you do not know? And since they were released after negotiations, the CS Interior knows much more than anybody else on who are the leaders of Al-Shabaab, because he said publicly that he'll initiate negotiations for the release of the 5 chiefs who were abducted. The 5 chiefs were released after successful negotiations with the Al-Shabaab. So the CS Interior knows whom he negotiated with. So if he wants information as who are the leaders of Al-Shabaab, he is in a better position to tell the people of Kenya and the world and the Americans, because he has already had business with them that has been successful. So please, the Americans have asked the questions. I'm not the one who has asked. If I'm required to help the things I know on the issues in Sudan, the dealings with RSF, I'm ready to help. But the Americans, not the Kenyan government, because the Kenyan government has not raised any issue. They are comfortable with what is happening. And I see people threatening other people. I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma. Oh, don't push me around. I want to tell Soprano to take time to read Wole Soyinka. In one of his greatest works, he says, a tiger does not proclaim its tigritude, it pounces. So, if you are what you say you are, act. Don't keep on threatening. That's what Wole Soyinka says. A tiger does not proclaim its tigritude, it pounces. So please spare those threats for other characters. Riggy G is beyond threats, and you know it. And we must speak for the people of Kenya, because if we don't do it, there will be no country. You have compromised Raila Odinga, you have bought parliament, you have bought Senate. If you succeed in silencing us to talk for the people of Kenya, who will speak for the people of Kenya? I cannot be intimidated. The Gen Zs cannot be intimidated. We'll continue to speak for the people of Kenya for as long as it takes until we are able to remove this government from power and get another government that is responsive to the needs of the people of Kenya, that respects human rights, that has good governance, that is accountable and transparent, and a government that is prepared to be held to account by the people of Kenya. And in the parting shot, I want to ask the UN Security Council to take note that Kenya is an anchor state.
That has played a very significant role in the Horn of Africa and ensuring there is peace and stability. And the American government has worked very closely with Kenya in supporting anti-terrorism activities with finance and intelligence. We want Kenya to remain there. We want Kenya to continue playing a very important role in stabilizing the Horn of Africa and the region. And the problem is not Kenya. The problem is the leadership. So the UN Security Council, the United States, they need to deal with William Ruto so that Kenya is preserved to continue playing that important role as an anchor state to ensure there is peace and stability in the region. But when we get a reckless leader who is interfering with the affairs of the neighboring countries and working with those opposed to those governments, that is why Kenya's name is being cast in bad light.
I think mpenzi mtazamaji, kuna mahala ambapo mmesikia Riggy G akisema kwamba Kipchumba Murkomen kipindi kimoja, wakati ambapo wale machifu watano walikamatwa kutoa ama walitekwa nyara na kikosi cha Al-Shabaab kutoka upande wa northern part of Kenya, eti kwamba wataenda kufanya negotiation, mazungumzo. Sasa Riggy G akauliza, unasema eti kwamba mimi niko na marafiki na Al-Shabaab. Je, wewe kipindi ambapo ulisema unaenda kufanya negotiations, mlienda kufanya negotiations na nani au majifu waachiliwe? Na hatimaye hata mimi nikatafuta kanda, nikapata kanda ambayo Kipchumba Murkomen anasema kwamba negotiations are ongoing, yaani mazungumzo yanaendelea na Al-Shabaab waweze kuachilia wale machifu ambao walitekwa nyara.
On the question of our chiefs who are abducted, again, negotiations are ongoing. The good news is that the contact is there. There are interlocutors that are working on it, and we believe that eventually the situation will be sorted. I do not wish to say more than that because of the security situation, and it's important to keep it as it is, because what is primary for the Republic of Kenya is the safety of our chiefs across that border.
Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Nimeweza kugundua kwamba serikali hii huenda ilikuwa inajaribu kumtisha Rigathi Gachagua ndiposa asipeane ushahidi kuelekea Marekani. Lakini kwenye hiyo kanda umemsikia Rigathi Gachagua haogopi, akisema kwamba yeye akiitwa ataitika. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika. Huyo ni Rigathi Gachagua anasema hivyo, anaimba hivyo tu penye hapo, ili niweze kupeana ushahidi. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa na Marekani, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitapeana ushahidi. Huyo ni Rigathi Gachagua. Ulimsikia akisema kwamba yeye akihitajika atapeana ushahidi. So serikali ilikuwa inajaribu kumtisha ndiposa asipeane ushahidi, lakini Rigathi Gachagua amegundua kwamba ilikuwa ni vitisho, na ndio maana ameweza kusema kwamba yeye hanunui vitisho, watafute mtu mwingine mwenye atanunua vitisho. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Watafute mtu mwingine mwenye atanunua vitisho. Hey, sasa nangoja niweze kuona Rigathi Gachagua atarudi aje katika taifa letu la Kenya. Oh yes, nangoja kwa sababu mimi nitakuwa na wapasha. Nataka kuona venye Rigathi Gachagua amesema ni vitisho, iwapo serikali itatimiza kila ambacho wameweza kusema, eti kwamba wamkamate. Wasipomkamata nitajua serikali inamuogopa Rigathi Gachagua. Lakini si Gachagua aliweza kusema kile kipindi ambacho alikuwa anaondoka hapa nchini, alisema kwamba alipata taarifa eti kwamba serikali inataka kumkamata kwenye uwanja wa ndege, lakini serikali haikumkamata.
Sasa nataka kuona endapo mtu ambaye anaitwa Kindiki yuko na balls. Sitaki niweza kuzungumza jina la Kiswahili. Nataka kuweza kuona iwapo Kindiki yuko na balls. Nataka kuona kama Murkomen yuko na balls. Oh yes. Nataka kuona iwapo watatimiza yale ambayo wamesema kwamba watamkamata Rigathi Gachagua. Kutanuka. Okay. Kuna mtu mwenye alikuwa anasema kwamba wakimkamata Rigathi Gachagua, Wakikuyu wote watajitokeza, wafuasi wake Rigathi Gachagua kote nchini watajitokeza, waweze kuandamana mpaka serikali ifanye nini? Imwachilie. Kindiki na vitisho vyake ameitwa Soprano. Na Gachagua amesema kwamba they are going to continue injecting until hii serikali ambayo iko mamlakani iweze kutoka. Number 2, nimeweza kuona kwamba hii serikali imeogopa. Serikali ya Mheshimiwa Ruto imeogopa aswa baada ya Marekani kuweza kuanzisha mchakato wa kumpiga William Ruto msasa. Hii serikali imeogopa kabisa. I'm telling you the truth. And that is the reason as to why they are trying to sell fear and threats to Rigathi Gachagua not to give evidence to America. Kama hawangekuwa wameogopa, hawangekuwa wanazungumzia Riggy G kila mahali kila mahali. I'm 100% sure hii leo siku ya Jumapili tarehe 10 Agasti mwaka 2025, kipindi ambapo watakuwa kwenye kanisa, serikali lazima iweze kumzungumzia Rigathi Gachagua. Penye watakuwa economic empowerment, lazima watamzungumzia Rigathi Gachagua. They are speaking about Rigathi Gachagua as if Gachagua is in power. How powerful is Rigathi Gachagua? They continue speaking about him now and then. Ukiona watu ambao wanazungumzia, ukiona mtu ambaye anazungumzia ex wake kila wakati kila wakati, huyu amepoteza mwelekeo. So ukiona William Ruto na serikali yake wakizungumzia kuhusiana Rigathi Gachagua kila saa kila saa kila saa, hiyo serikali imepoteza mwelekeo, haina mwelekeo kabisa. Kama ingekuwa na mwelekeo, wangekuwa wameachana kuzungumza na mambo ya Rigathi Gachagua. Kama hii serikali ingekuwa na mwelekeo, wangeacha kuogopa. William Ruto ameogopa kwamba huenda akachunguzwa na Marekani na apatikane na makosa. Wazo lako ni lipi?